الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi al-Amin, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazida. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chako, kipindi cha vijana, kipindi ambacho kinaelezea matatizo yanayokumba vijana na vipi wataweza kuyatatua matatizo kama hayo. Vile vile tunakupatia fursa ya kupiga simu na kuchangia katika mada mbalimbali ambazo tunazungumza, na vile vile mimi hupata wageni kutoka nchi tofauti tofauti, wao pia wakiwa ni vijana wakituelezea matatizo yanayokumba vijana na vipi wao wenyewe wataweza kutatua matatizo kama hayo. Basi leo hii nimepata wageni kutoka Kenya na Tanzania. Upande wangu wa kulia niko naye ndugu yetu Lutfi Yusuf.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karibu sana studio bwana, unajisikia uko nyumbani. Najua leo ni mara ya kwanza kuja studioni kwetu, lakini inshallah haitakuwa mara mwisho wewe kuja huko inshallah. Kwa hivyo karibu sana studio na ujisikie uko nyumbani.
Inshallah. Inshallah.
Na upande wangu wa kushoto niko naye ndugu yetu Rashid Masud kutoka Tanzania, Zanzibar. Pole bwana, nimezoea Tanga sana. Zanzibar, karibu sana studio na pia wewe ujisikie uko nyumbani. Najua leo ni mara yenu ya kwanza kuja hapa Africa TV, lakini mjisikie mko nyumbani jamani, na watazamaji wetu pia nina imani watafurahi sana kuona nyinyi.
Asante sana. Naam.
Mpenzi mtazamaji, mada ambayo tutazungumzia leo ni mada muhimu sana, mada ambayo inahusu vijana, mada ambayo imeathiri mujtamaa wetu wa Kiislamu na imeathiri nchi zetu za Afrika Mashariki, na vile vile imeweza kufanya uchumi uzorote kwa sababu ya janga hili ambalo tutazungumzia leo. Basi mada ambayo tutazungumzia leo itahusu ugonjwa la ukimwi. Vipi tutaweza kulitatua tatizo kama hili, na je, ugonjwa wa ukimwi ni kweli kuwa ni matatizo kwa vijana wetu wa Kiislamu? Basi kwa haya yote ungana nami hadi tamati ya kipindi hiki, na inshallah tusikie wageni wetu wametuandalia nini kuhusiana na masala haya ya ukimwi. Kwa hivyo pengine ndugu yangu Lutfi, nikupatie nafasi uamkue watazamaji wetu kabla tujaanza maudhui yetu. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaani kama mnavyojua hii ni mara yangu ya kwanza, lakini inshallah tunaomba sote yani iwe tuweze kufikisha ile elimu tuko nao kiasi, na kama hamtoelewa basi itakuwa basi ni udhaifu wa binadamu, na inshallah basi Mwenyezi Mungu atujalie atuwafikie tuweze kuwa sote tufahamu baada ya hiki kipindi.
Inshallah, naam, karibu sana. Naam, upande watu wa kushoto tuko naye ndugu yetu Rashid Masud. Karibu sana, pengine tukupatie nafasi uamkue watazamaji wetu kabla tujaanza kipindi chetu hiki. Naam.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nimeshukuru kupata fursa hii kuhudhuria katika kipindi hiki cha vijana. Yani kwa sababu vijana matatizo mengi yani sisi ndio yanayotukumba katika jamii yetu, hasa jamii yetu ya Kiislamu.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunatumia yani yale ambayo tunayasoma katika vyuo vikuu, katika elimu zetu za udaktari, kuwapa faida jamii, yani kujua huu ukimwi yani ni kitu gani na ulitokea wapi na vipi unasambazwa na kwa njia gani inshallah tukifanya mambo kama haya tutaweza kupunguza ukimwi au kuondosha kwa 100% katika jamii yetu ya Kiislamu.
Naam.
Kwa hiyo inshallah tunaomba watazamaji wetu wabaki katika kumbi zao ambazo wamekaa, inshallah tusikie ambazo tumeandalia inshallah.
Naam, shukran sana. Nadhani mtazamaji wetu wameitikia salamu zenu inshallah kwa uzuri na bashasha zaidi. Na mpenzi mtazamaji, leo tumezungukwa na madaktari. Lutfi ndugu yetu ni daktari ambaye anaendelea masomo yake hapa katika International University of Africa, naye ndugu yetu Rashid pia naye ni daktari katika chuo hicho hicho akiendelea na masomo. Inshallah Mwenyezi Mungu awajalie muwe katika madaktari wema hapa duniani inshallah. Na ndugu yangu Lutfi, nikianza na wewe tu. Leo tunazungumzia huu ugonjwa wa ukimwi, na hatutaki sana kuingia katika dini sana. Nataka umuman vile nyinyi madaktari, najua ugonjwa huu sio geni kwenu, lakini kwa watazamaji wetu wamekuwa wakisikia ukimwi ukimwi, manake ni janga ambalo lipo Afrika nzima. Kwa hivyo ni jambo ambalo limekuwa likitajwa kila siku, ukimwi ukimwi, virusi vya ukimwi, virusi vya ukimwi. Sasa pengine nikuulize, ukimwi ni nini?
Hasa ukimwi kwanza ni ugonjwa ambao ni maradhi yani ambao yanapatikana kwa virus Ambazo zinaitwa HIV virus yani, ambazo huwa zinaenda zinaathiri yani cells mwilini na huwa zinafanya yani kinga yako ya mwili iteremke chini sana, ambayo itaipa magonjwa yote, magonjwa ambayo hafifu kuweza kuathiri mwili wako na kufanya udhoofike.
Ndio. Ndio. Okay, sawa sawa. Pengine kwa lugha ya Kimombo tuna ukimwi tunauhitaji ndugu yangu, kwa sababu pia kuna magonjwa mengine kama saratani, watu wamezoea kuita kansa kansa kansa. Sasa nao ukimwi kwa lugha ya Kizungu ama Kimombo tunahitaji.
Yani, HIV virus, it's a human immunocompromised virus which usually affects the immune system and weakens it, giving chances to all the opportunistic viruses or diseases to attack the human body and weakens him.
Okay, sawa sawa. Kwa hivyo ni gonjwa ambalo linakaribisha magonjwa mengine yani.
Yeah.
Niseme ni kama dakhilia inaleta wanafunzi tu. Kwa hivyo yani ni gonjwa ambalo ukipatikana ugonjwa kama huo katika mwili wako utakuwa unakaribisha maradhi mengine yaingie katika mwili zaidi, yani kwa urahisi zaidi. Pengine ndugu yangu Sheikh Rashid nikuulize, tuje katika huu ukimwi ulianza wapi ama ulianzia lini? Kwa sababu kila mtu ana stori zake. Ukienda huku huyu ana stori zake, huyu ana stori zake, wengine wakwambia ulitoka Amerika, wengine wasema ulianzia Afrika, wengine wasema ni wanyama, sijui mtu alilala na mnyama ndo akapata ukimwi. Yani almuhimu kila mtu anazungumzia kulingana na hisia zake. Na sasa pengine wewe kama daktari, pengine masala kama haya pengine mmeyasoma darasani, hasa pengine nikuulize ukimwi ulianzia wapi ili watazamaji wetu nao wafaidike na swala hili.
Naam.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kabla kujibu swali lako kidogo nitaongezea alipoacha daktari kutokana na definition nzima ya au maana halisi ya ukimwi.
Naam. Ndio.
Ukimwi kwa lugha ya kitaalamu tunaita ni AIDS. AIDS maana yake ni Acquired Immunodeficiency Syndromes.
Ndio.
Kuna tofauti baina ya AIDS na HIV. Tukisema HIV inakuwa ni vile virusi ambavyo vinapelekea baadaye kupata AIDS.
Kwa hivyo AIDS ni ugonjwa.
Inawezekana wewe ukaona HIV lakini bado ukawa huna AIDS.
Aha.
Unaona? Kwa hivyo HIV inakuwa ni kupata virus. After some time, yani ikipita muda fulani wewe utakuwa unakosefu kinga mwilini, ndio tunaita AIDS. Nika swali lako tukija, ukimwi umeanzia wapi na lini ukimwi ulianzia?
Ndio.
Wataalamu kama kaida yao mwaka 1981 zilitoka kesi 270 katika Marekani, nchi ya Marekani US.
Ndio.
Na kesi hizi zilikuwa zinahusisha wale watu ambao wanafanya homosexual, wanaitwa magay, yani wale ambao wanafanya seksi, wanafanya ngono ya aina moja, yani ile maarufu ile ngono wanafanya watu wa Nabii Lut, wale watu wake, yani wanaume kwa wanaume.
Kinyume ya maumbile yani. Aha, ndio.
Ni kesi 270 na wote hao walikuwa wana complain au wanasumbuliwa na maradhi ambayo Marekani hii 181, yani 81.
Wapi huko? Marekani, ndio. Ndio.
Hasa baada ya mwisho mwaka huu watu 121 katika wale walifariki. Kwa hivyo sasa ikawa ni step ya mwanzo, ni hatua ya mwanzo wataalamu kubaini mambo haya yametoka au maradhi haya yametoka sehemu gani.
Ndio.
Kwa mwaka 83 wakafanya research wataalamu. Kwa hivyo wakagundua kwamba kesi zimekuwa nyingi, wakagundua kwamba haya maradhi tu majina kama ni AIDS, yani ukimwi, kwa sababu kinga mwilini.
Sababu kesi zimekuwa nyingi sasa.
Baadaye wakafanya research wakagundua kwamba haya mambo yameanzia katika katikati ya Afrika ya Magharibi, katika nchi ya Cameroon. Hii ni theory ya mwanzo ambayo wataalamu walikuja nayo mbele kwamba mwaka 1931 inasemekana watu wa Cameroon walikuwa wana tabia ya kuwinda. Hii theory inaitwa bush meat trade, yani kuuza nyama zile za bush, za shamba au za kwenye misitu.
Ndio.
Kuna aina ya sokwe chimpanzee wanapatikana kule Cameroon, hao ndio wenye kuchukua hizo virusi vyenye katika cells zao.
Aha.
Asili ya virusi hivi inaitwa SIV. SIV ndo asili kabla HIV, maana ndo asili ya HIV ni SIV. Kwa hivyo kuna aina mbili ya inapatikana kwa wanyama.
Sasa hivi wakati huo ulikuwa inapatikana kwa wanyama.
Wanyama wenyewe ni aina mbili: chimpanzee, sokwe, na wengine aina fulani ya monkey ya naita kima kwa Kiswahili sio Zanzibar, kima jina lao ni Soti Mangabey, wanapatikana pia huko Cameroon na katika nchi ya Congo, yani DRC.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo wale watu walikuwa wanawinda wale wanyama, alafu walikuwa wengine walikuwa wanakula na wengine walikuwa wale monkey au aina ya kima walikuwa wanakaa nao kama ni pleasure, furaha nao. Sasa lazima itokezee yani kutafunana, kuchunana, vitu kama hivyo vitokezee.
Ndio.
Kwa hivyo wale watu wakawa wanaishi na virusi vya ukimwi tokea mwaka 1931 huko Afrika ya Kamerun, yani Afrika Kati na Magharibi. Kwa hiyo hii ndio asili ya maradhi ya ukimwi, imeanzia huko. Lakini inawezekana yani mtazamaji ajiulize kwa nini tokea muda huo ukimwi usiwepo?
Usiwepo, umejidhihirisha hivi juzi juzi.
Jibu lake ni kwamba muda huo ilikuwa hakuna njia za watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ilikuwa hakuna njia, hakuna barabara. Kwa hivyo wala ilikuwa hizi ngono zembe hazijaenea kama hivi leo yani. Yani mtu yeye anawinda kwenye familia yake. Kwa hivyo atakuwa anafanya yeye na mke wake, hatoki nje ya ndoa yake. Kwa hivyo ukimwi ulikuwa hauna njia ya kuenea. Tofauti mwaka 81 ambapo watu wanakwenda Marekani, anakwenda Uingereza, anakwenda Saudia, anakwenda Sudani. Kwa hivyo ukimwi umeenea ghafla baada ya muda kupita. Hii ni theory ya mwanzo. Lakini je, ziko theory nyingine ambazo zinasema kwamba ukimwi umeanzia sehemu nyingine yote? Kweli zipo. Lakini hazina proof kama hii ya mwanzo. Wanasayansi wengi hiyo wameikubali kwamba asili ya ukimwi ni au chimpanzee. Na ukimwi kwa aina mbili, kuna HIV-1 na HIV-2. HIV-1 ni hawa sokwe na HIV-2 ni hao aina ya kima.
Kima.
Lakini HIV-1 ndio ambayo inaathiri zaidi jamii. Na hii pia ziko aina tatu, lakini kwanza tuache huko tuende kwa theory ya pili. Theory ya pili ni theory ya OPV HIV. Ni Oral Polio Vaccine. Mwaka 1957 mpaka mwaka 1960 Wamarekani walikuwa wanasaidia wa Afrika katika kuwachanja chanjo za polio.
Ndio.
Hasa kuna mwandishi mmoja katika kitabu chake cha River aliandika mwaka 99, alisema kwamba wani mashahidi walimfuata akamwambia kwamba maneno yake kwamba kuna watu walifanya lab pale Kisangani, Congo DRC, walichukua cells za hawa chimpanzee wakaplant katika zile vaccines, zile chanjo. Na wakati wao zile chanjo walikuwa wanapewa nani?
Kusudia.
Wanapewa asipokusudia. Wanasema hivyo, wameona hivyo, yani wao wametoa ushahidi huo. Kwa hivyo na zile chanjo wakapewa watu. Kwa hiyo inasemekana ile ilikuwa ndio source ya mwanzo kwamba kuanzia kwa maradhi ya ukimwi.
Kwa hivyo uliingizwa kwa njia kabisa.
Uliingizwa kwa njia ya chanjo zile. Sio unafanya kule Afrika Zanzibar wanafanya tunapewa chanjo za polio zile. Kwa hivyo pale ndio ilipoanzia maradhi haya ya ukimwi.
Ndio.
Na anasema yeye, anasema kuna uhusiano mkubwa yani baina ya sehemu ambayo chanjo ilikuwa inatolewa na sehemu ambayo ya mwanzo kujulikana maradhi ya ukimwi.
Ndio.
Ndio hiyo Afrika ya Kati upande wa magharibi, yani Kongo na DRC au Kongo na Cameroon.
Ndio. Okay.
Lakini je, theory hii ni kweli? Ina ukweli wote? Huyu ni mwanasayansi aliandika kitabu chake anaitwa Hooper, Edward Hooper, jina lake la maarufu. Lakini mwanasayansi mwingine anaitwa Hans, yeye akasema hichi kitu hakiwezekani. Akatoa proof. Akasema hichi kitu hakiwezekani. Kwa nini hakiwezekani? Kwa sababu gani? Kama ingelikuwa kweli hii polio ilisababisha maradhi ya ukimwi, kwa hivyo wale ambao walikuwa damu zao zina ukimwi ilikuwa tu na traits za polio za chanjo. Lakini wale wote ambao walikuwa na ukimwi kipindi hiyo walikuwa hawajafanya vaccination za chanjo.
Hawajafanywa chanjo. Sasa wanaupata vipi?
Kwa hiyo hii hawapata vipi ukimwi? Kwa hiyo ilikuwa ni sio kweli. Kwa hiyo theory ya kweli kwamba ni ile ilikufanya biashara nyama kukaa na wale kima wakati ule mwaka 1931 ndio ilipelekea kupelekana kwa maradhi ya ukimwi. Sio hii ambayo watu wengi wamekuwa wanasema kwamba watu tu waliplant ukimwi makusudi kwa ajili ya kuwapunguza idadi wa Afrika wasiwe wengi. Hizi ni propaganda ambazo hazina theory za ukweli kama hii ambayo wanasayansi Dr. Hans na wengineo ambao ni best scientist katika masuala ya research katika masuala ya HIV. Mimi kwanza niishie hapa sababu
No. Sawa sawa, shukran sana. Nadhani watazamaji wetu wamesikia sana masala haya ya asili ya ukimwi umeanzia wapi, ama ugonjwa hili ama virus hizi zilitokea wapi, na umetuelezea theory mbili. Theory ya kwanza kuwa imeanzia Cameroon. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao walikuwa wana alaka nzuri, walikuwa mashambani na walikuwa na alaka nzuri na hawa Masakwe na Makima.
Bushmeat trade. Na chimpanzee sokwe.
Na ya pili ukasema ni wazungu waliingiza virusi ndani katika chanjo, wakawa wanatudunga sisi.
Yani cells za chimpanzee katika chanjo. Wadunga wa Afrika.
Astaghfirullah. Sasa nadhani watazamaji wetu wameelewa swala hilo, na nadhani mpenzi mtazamaji, tunakuhusia kwamba iwapo una swali ama pengine una mchango ungependa kuchangia mada zetu, nambari zetu za simu ziko wazi na tunasubiri simu zetu wakati wote insha Allah. Naam, ndugu yangu Lutfi, nikija kwako sasa, tushaelezewa ukimwi umeanzia wapi. Alhamdulillah tumeelewa ukimwi umeanzia wapi, na wewe umetuelezea kuwa maana ya ukimwi ni nini, na umekatuelezea jinsi ugonjwa ulivyo. Sasa tuje katika njia za kuambukizana, maanake naona vyombo vya habari vingi vilikuwa vikileta masala haya ya ukimwi, masala ya njia zinazopatikana ili mtu kupata ukimwi. Sisi pengine utuelezee ni njia gani mtu anaweza kupata ama kuathirika iwapo mimi pengine na virusi naweza kumganyia mwenzangu kwa upande gani? Naam.
Kuna aina tatu za kutransmit yani ukimwi. Ya kwanza ni kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, na hii kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto Inaweza kuwa yani mtoto mama anapokuwa na mimba, inaweza kuwa na hiyo imegawanyika tena mara tatu. Unaweza kuta yule mtoto anaweza pata yani zile AIDS kutoka kwa mama anapokuwa kwenye uterus, kwenye tumbo la mama la mamake, ama inaweza kuwa wakati anazaliwa, ama inaweza kuwa wakati mama anamnyonyesha mtoto.
Mhm. Ah.
Lakini ile wakati mkubwa, yani ile asilimia kubwa sana ni ile wakati mama yani wakati wa kuzalisha.
Okay.
Ndio maana hata yani wakati huu watu wengi sana wanasema kwamba yani baada ya kutumia zile dawa za AIDS ARVs, mama anatakiwa kutumia ambao kwamba zinatumia saizi wanasema tu kwamba mama akiwa yuko na mimba, iko hizi dawa zinaitwa HAART, high antiretroviral therapy, high active antiretroviral therapy, ambazo hizi unakuta zikipewa kwa mama, mama akizitumia vizuri, unakuta yule mtoto yuko na chance ni 0% chance ya kupata ile AIDS kutoka kwa mamake akiwa kwenye tumbo.
Ndio.
Na ile wakati anapozaliwa, basi wanasema kwamba wanafanya elective cesarean section, ambao mtoto anatolewa yani bila njia yake ya kawaida.
Ndio.
Na hiyo inatokea wakati yani mama anafika yani wiki 37 hivi.
Ndio.
Shachiki. Na hata ile wakati ya mama anazalisha, mama ananyonyesha mtoto, anaambiwa ikiwa yeye yuko na ukimwi, basi hataki kunyonyesha mtoto wake.
Ndio.
Iko hizi nchi za Ulaya anasema kwamba hautaki kunyonyesha mtoto kabisa. Lakini kwa vile nchi kama za Afrika ambazo kwamba inakuwa kuna pesa, basi World Health Organization tunaijua amesema kwamba wewe unaruhusiwa kumnyonyesha mtoto wako, lakini kumnyonyesha unamnyonyesha peke yake, yani unampa maziwa peke yake.
Mm. Ndio.
Hiyo miezi 6 unampa maziwa peke yake, usichanganye chakula. Yani usimpe maziwa na chakula kingine. Kwa sababu hizi nchi zetu za kimaskini, ukija kumwambia mama ati kwamba yani usimpe maziwa, mpe chakula, basi yule mtoto atakufa na ya saa.
Ni kweli kabisa.
Kuna aina ya pili ambao kwamba ni through, yani tunasema sexual intercourse, ngono, ambayo hii ndio imeathiri sana mashabab wetu, kwa sababu hiyo ndio njia kubwa sana imeathiri mashabab.
Mm.
Yani unakuta mtu anaenda anafanya hicho kitendo kwa na msichana yote ambaye anampata njiani, kisha inaleta hii matatizo. Na kuna njia tatu ni kwamba kwa madawa ya kulevya ambao wanatumia kama masindano. Sindano hizi wakati mwingi sana wale watu wanashikishwa ni wale watu wanatumia hizi madawa ya kulevya, kwa sababu wao wanatumia sindano moja kufanya nini? Yaani wanatumia sindano moja kwa watu wengi.
Kushare kupata ile dozi yao.
Yani kupata ile dose, kwa sababu zile sindano inakuwa ni ngumu kuzipata, basi hiyo sindano wanaitumia leo, kesho, kesho kutwa. Kwa hivyo yani at the end unakuta wote wanashikishana.
Mm.
Hata huko UK wamesema iko, wamekuja na hii idea, yani fikra ni kwa watu wanapa idea kwamba muweze kutumia yani sindano ambazo ni nzuri kujidunga, ambayo imepunguza sana.
Mm. Mm.
Na tukirudi kwa Uislamu, yani wamesema yani kwenye iko maustadhi wetu wamekuja wakatuambia tulipokuwa tunasoma mambo ya AIDS, yani je, hii AIDS, yani Mwenyezi Mungu anajaribu kutuambia kutoka kwenye ile aya anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, ambao kwamba wamesema ati msikaribie zina, ambayo hakika hii zina ni njia mbaya, ni yani hii zina ni kitendo kibaya na njia mbaya sana.
Mm.
So ni kwa sababu sisi tumewacha ile yani nasia ya Mwenyezi Mungu, ndio tukaingia kwenye problem hizi, ama ni mambo ambayo ndugu yetu hapa dokta amesema kwamba ati ni kuhusu hizi theories zimetoka huko.
Cameroon.
Yeah.
Sawa sawa, naam. Shukran sana. Nadhani watazamaji wetu wameelewa swala hili la vipi gonjwa hili ama janga hili la ukimwi linaweza kusambazwa, na ukataja njia tatu. Njia ya kwanza ukasema wakati wa mama, yani kupitia mama na mtoto wake, yani, na ukataja kuwa imegawanyika mara tatu. Ukatuambia kuwa wakati anapozaa, ukatuambia umetajataja uterus, ingawa sijajua uterus ni nini, lakini ukataja masala ya uterus, nadhani ni uzazi kule ndani, na ukataja pindi anapotoka yule mtoto, na ukataja masala wakati anaponyonyesha pia uko uwezekano pia mama akamwambukiza mtoto wake, na ukatoa mifano, kwa mfano kama Amerika wamesema kama utamnyonyesha mtoto, umnyonyeshe mtoto bila chakula, masala kama haya. Pia ukatuelezea kuwa njia pili inayopatikana ni njia ya ngono, yani watu wanapofanya ngono kiholela holela inakuwa ni katika sababu za kupata ukimwi. Na ya tatu ukatuelezea ni kuhusu masala ya damu, wakati kwa mfano, ukatoa mfano watu wanatumia madawa ya kulevya ya kujidunga haya, ikiwa watashare sindano moja na mmoja ana virusi, basi anaweza kuwasambazia wenzake kwa njia ya urahisi kabisa. Na ndugu yangu Sheikh Rashid, nikirudi kwako, tumetajiwa njia tatu, kwa hivyo tunataka tuzifafanue moja baada ya moja. Ndugu yetu Lutfi ametuambia kwa yani asilimia kubwa ya kuathirika kwa ama kusambaa kwa janga hili ama kwa gonjwa hili ama kusambaa kwa virusi vya ukimwi ni katika njia ya ngono.
Naam.
Swala hili unalionaje ndugu yangu Dr. Rashid? Naam.
Naam. Swala la ngono ni kiini cha maambukizo ya ukimwi duniani. Kwa sababu
Ingawa hatusemi kuwa wote walioathirika wameathirika kwa ngono, tusije tukaonekana vibaya.
hatusemi hivyo, yani scientifically hatusemi hivyo. Ziko njia nyingi, kama kuna njia nyingine ya nne ni blood transfusion, ni kuchangwa kwa mtu kwa damu, lakini njia hii sasa hivi imepungua kwa sababu tunaiangalia damu mwanzo kabla kumpa mwenye kuhitaji damu.
Ndiyo. Kumpatia mtu. Ndiyo.
Kwa hivyo njia ya ngono ni njia ambayo ndio kiini kizima cha maambukizo haya, asilimia zaidi ya 90 kwa sababu ya masuala ya ngono. Lakini sasa cha kushangaza, vijana tunaambiwa kila siku, yani ngono ndio asili ya kuambukiza maradhi ya ukimwi.
Imekuwa ni wimbo sasa.
Na tunaambiwa ili upate ukimwi manake yani ufanye kitendo na mtu tayari ambaye kishaathirika. Sasa njia rahisi, hatushauri watu wafanye zinaa, hatushauri watu wafanye zinaa, nashauri watu waoe. Na mtu kuoa uangalie ukimwi kabla ya kufunga ndoa. Hii ndio kawaida.
Aha.
Yani una mpango kuoa mathalan, unahisi mimi nitahisi nitamepanga kuoa baada ya miezi 6 mathalan. Unaangalia damu zenu ziko salama au ziko salama? Ziko salama nafunga ndoa, ziko salama, kila mmoja itabidi mufarikiane kutokana na hali.
Kwa kheri lakini.
Kutokana na hali hairuhusu ni kuwa pamoja. Kwa swala la ngono nasema ni ngono zembe tunaitana. Kwa sababu wewe kama unajua, kwa sababu hii ni suicide, ni kujiua mwenyewe yani. Unajua mimi nikienda sehemu fulani, nikifanya kitu fulani nitakufa nikipata maradhi fulani. Lakini kwa hiyo unakwenda, ile sheitani ametukaa katika vichwa vyetu mpaka hatuoni yani, mpaka ile madhara kule mbele hatuoni yani. Kwa hivyo hii ndio tabia za vijana. Na yote hii inatokana na yani Uislamu tumeupa mgongo yani. Kwa sababu yote haya ni mafundisho ya Qur'an kama alivyosema Sheikh na Dr. Lutfi, na vile mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yako sahihi kwamba Mtume anasema kwamba yani anaita vijana, mstataa minkum alba'ata falyatazawwaj, mwenye kuweza mahitaji ya kuoa basi aoe. Kwa sababu nini? Fa innahu yani aghaddu lilbasar, kwa sababu inampeleka ndo pazia kubwa la kuficha jicho lako. Yani mtu si rahisi yani kufumba jicho lake ni kama hajaoa. Huu ndio kweli yani vijana. Sisi tunajijua nafsi zetu.
Wapo umeoa utakuwa ndio.
Lakini ukishakuoa inapelekea ni kwa sababu najua mimi ndani kwangu yuko mtu, lakini wewe huna idea yani. Kwa hivyo jicho lako linakuwa halipati nini?
Ndio.
Au kitu kingine ahsanul farji, yani ni ngome kubwa ya utupu wako. Hii ni masuala ya ndoa. Waman lam yastati' fa alayhi bisawm. Na mtu ambaye hawezi basi yeye afunge.
Piga somo kama kawaida.
Na sisi tunajua madaktari yani funge inapelekea kupunguza matamanio.
Ndio.
Pia vile vile inabadilika zile metabolism za mwanadamu katika mwili wake, natumia masuala ya fat, na fat tunajua ni steroids zile hormone kutokana na fat. Kwa hiyo inapungua matamanio kutokana na funga. Hii ndio sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile sisi vijana tunalaumu sana wanawake, wanawake hawajistiri, wanawake wao hijabu hawafanyi hivi na hivi.
Hilo nalo ni kweli, hilo ni tatizo kubwa sana la kipekee, yani tukianza kulizungumza.
Naam.
Weno vijana wanalalamika, wanasema wanaume bana sisi twaweza kujizuia, lakini tatizo sasa ndio hivyo. Yaani wewe kama paka yule yajizuia, lakini ufanya yani wafanyia aje sasa inakuwa ngumu yani. Kwa kweli ni tatizo kubwa sana hilo.
Hasa ndio maana Allah katika Sura An-Nur sura ya 24 katika kuelezea masala ya hijab, mwanzo ameanzia kwa wanaume kabla ya wanawake.
Ndio.
30 Allah anasema qul lilmu'minin yaghuddu min absarihim yahfazu furujahum.
Ndio.
Waambie Muhammad, waambie Waislamu wanaume, sio wanawake, kwanza wanaume. Yaghuddu min absarihim, kwanza wafunike macho yao, wayahfadhu furujahum, na wahifadhi tupu zao, dhalika azka lahum, hiyo itatakasa wao.
Ndio.
Inna Allah khabir bima ta'malun, Allah anajua ile ambayo bima tasnaun, yote ambayo mnayafanya.
Kwa hivyo hapa lishatatuliwa tatizo, wavae vibaya wasivae vibaya, sisi tushaambiwa.
Nyinyi ndio wa mwanzo wanaume.
Aha.
Baadaye aya inayofuata, waqul lilmu'minati, waambie sawa Waislamu wa kike, yaghdhudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna, waambie sasa wanawake wa Kiislamu wafanye nini?
Wa kike. Ndio.
Wafunike macho yao na wao na wahifadhi tupu zao, na wachukue nazita mitandio yao mpaka kwenye sehemu za kuwastiri, na vile vile usidhihirishe mapambo zao isipokuwa kwa waume zao na kwa baba.
Ndio. Ndio. Kwa waume zao.
Ahkamu inakuja katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala.
Tutarudi kuzungumzia swala la mavazi baada ya mapumziko inshallah.
Inshallah khair, inshallah.
Naam, mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko muda mfupi kisha tutarudi katika kipindi chetu inshallah.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Na wallahi leo watu wangekuwa wanaosoma Uislamu, watu wangeingia katika Uislamu makundi kwa makundi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali amali na matendo ya wenye kufanya shirki. Na ikiwa kweli tumejisalimisha kumwambia Mwenyezi Mungu aslamna lillahi rabbil alamin, tumejisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa viumbe wote, basi hiyo maana kujisalimisha ipatikaniwe uhakika wake. Uislamu maana yake ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa kumpokesha kwanza. Na shahada au tauhid ndilo jambo linalomfanya Muislamu awe ni tofauti na wanadamu wote wengine.
Bila hii ndoa inahusika vipi yani hapa katika masuala ya kujenga familia? Ina nafasi gani? Kwani mimi nikimchukua mtu tukawa tumeelewana bila hizo sheria za Kiislamu, tukakaa pamoja, tukapata watoto wetu, lakini yeye tukajengeana kwamba tuwe na tabia njema, watoto tuwakuze vipi?
Hii kawaida mara nyingi ni maelewano ya muda mfupi, ni maelewano ambayo hayatengenezi ule mkataba wa kindoa unaotakiwa. Kwa hiyo Uislamu umewafundisha baba na mama kuna vitu fulani wanatakiwa wavifanye ili kumjengea mtoto wao mazingira ya ulinzi akiwa tumboni kwa mama yake.
Sasa kumbe Uislamu umekuja kuweka kitu, yani subhanallah, katika kila jambo linalofanywa linaambatanishwa na dua mpaka kumalizika. Sasa tuje katika hii pointi ya dua kwanza. Watazamaji wetu labda wanaweza kutaka kuifahamu kwanza dua yenyewe ilivyo, na je, mtu anaweza akaisema Kiswahili?
Lakini dua za kumwomba Mwenyezi Mungu mambo mbalimbali haya mtu anaweza akaomba kwa lugha yoyote, na mimi binafsi naona kwamba mtu akiomba kwa lugha yake anayoifahamu anachokisema ni kitu gani ni bora zaidi kuliko kuomba kwa lugha ambayo hajui anachokisema ni nini, na hata akikosea hajui kwamba amekosea.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chako, kipindi cha vijana. Iwapo unafungua runinga yako, mada tunayozungumzia ni kuhusu janga la ugonjwa wa ukimwi. Vipi tutaweza kutatua janga kama hili? Na niko nao madokta kutoka Kenya na Tanzania. Upande wangu wa kulia niko naye ndugu yetu Dr. Lutfi Yusuf, karibu sana kutoka Kenya, Nyeri.
Asante.
Karibu sana. Na upande wangu wa kushoto niko naye ndugu yetu Rashid, Dr. Rashid, pole bana. Dr. Rashid Masud kutoka Tanzania, sehemu za Zanzibar. Karibu sana.
Naam, asante sana.
Na mujisikie mko nyumbani bana. Naam, tulikuwa tunazungumza ngojeni kidogo niwakumbushe watazamaji wetu. Na mpenzi mtazamaji, nakukumbushia kwamba nambari zetu za simu ziko wazi.
Inshallah.
Iwapo una swali ama pengine una mchango ungependa kuchangia kuhusiana na mada hili, basi tunasubiri simu zenu kwa sababu laini zetu ziko wazi inshallah. Naam dokta, tulikuwa tunazungumzia masala ya sisi kuwalaumu ama wanaume kuwalaumu wanawake. Sababu wanasema bana wanawake wanatutatiza. Kuna na kweli kuna wanaume wagonjwa, yani mwanamume akiona tu yani mwanamke kavaa vibaya basi yeye sasa ashatamani tayari, ushaona. Na kuna wale alhamdulillah wanaweza kujizuia, na ukatuambia ilaji moja, ukatuambia bana tushapewa njia ya kutatua tatizo kama, tukaambiwa tufunike macho yetu. Wao iwapo wanawake watajifunika ama watajifunika. Na ulikuwa unazungumzia wanawake wenyewe sasa, baada ya sisi tushaambiwa tu tunafunga macho yetu, ni kuwa yani kuna wale design za kuangalia, sijui kama unazitambua zile.
Naam.
Madamu tumeambiwa tuangalie mara moja, basi mtu jicho ni moja ile apepese, akipepesa ajua ashaharibu, basi atapiga ile ile moja yeye dakika 5.
Naam.
Sasa pengine utuelezee sasa, ulikuwa unazungumzia kuhusu wanawake.
Naam.
Naam, tuelezee kuhusu wanawake sasa, Dokta.
Naam, baada ya Allah kuwazungumzia wanaume katika Sura An-Nur sura 24 ya 30, 31 Allah anazungumzia, anageukia upande wa pili, yani ya jinsia ya kike.
Ndio. Ndio.
Na hivyo hivyo anaambia ni wainamishe macho yao na wahifadhi tupu zao.
Ndio.
Na yani Allah ni Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi yake kwamba mwenye kumdhamini mimi viungo viwili basi naye atamdhamini pepo, yani ulimi na tupu. Kwa hivyo ni kitu muhimu sana ni kuhifadhi tupu zetu yani.
Okay. Okay.
Na hata katika sifa za waumini yani Allah pia amewasifu waumini kwamba walladhina hum lifurujihim hafidhun, wale ambao tupu zao wanazihifadhi isipokuwa kwa illa ala azwajihim, kutoka kwa wake zao na wale ambao wanamiliki katika mikono yao, yani kwa watu hao hawalaumiki.
Aha.
Lakini mtu yote faman ibtagha waraa dhalika, atafuta njia isipokuwa zaidi ya hiyo, basi ni katika watu wamechukua mipaka yani.
Sawa sawa.
Naam. Kwa hiyo katika mavazi yani wanawake yani wao Allah amewapamba kuwa ni yani kivutio mbele ya wanaume.
Ni mapambo. Ndio.
Yani wao yani Allah amesema katika sura Ali Imran sura ya 3 kwamba Allah amewapambia watu hubu shawati minan nisai, amewapambia wanaume kuwapenda wanawake.
Ndio.
Kwa hiyo kitu yani hakiepukiki, yani lazima sisi watu tutawapenda yani. Sasa ndio maana wao ikawa mwili wao wote ukawa ni uchi, isipokuwa katika istilafu na nchoni, isipokuwa ni nyuso zao na viganja vyao, hiyo imeruhusiwa. Kwa hivyo maana wao wajihifadhi mwili wao wote yani. Hii ndio itaweka balance yani. Sisi tutajihifadhi na wao washakujihifadhi na sisi tutahifadhi kutokana na wao. Lakini kwa wao hawajihifadhi, wao wanakwenda hivi uchi yani, katika hali ambayo tunaziona katika mijini yani kila mji umechafuka, si Khartoum, si Dar es Salaam, si Nairobi, si Zanzibar, yani kila nchi hali imekuwa mbaya yani.
Okay. Ndio.
Na ukiangalia sasa hata katika zile nini, katika rank, katika list za nchi ambazo zinaongoza na maradhi ya ukimwi, basi Kenya ni nchi ya 4, Tanzania ni nchi ya 6.
Ndio.
Yani hii ndio South Africa ni nchi ya mwanzo inaongoza maradhi ya ukimwi, ikifuatiwa na Nigeria.
Subhanallah.
5.6 million sasa hivi South Africa ina ukimwi. Na sasa na uzuri wasanii uzuri wake, nchi ya mwisho katika nchi ambazo yani ukimwi uko list kabisa basi ni Saudi Arabia, Iran, Afghanistan kabla kuvamiwa na Marekani. Ni nchi ambazo ziko list katika virusi vya ukimwi. Yani hii inatoa picha ni kwa kiasi gani yani Uislamu una solution dhidi ya maradhi ya ukimwi yani. Kwa hivyo yani tukifuata sheria za Kiislamu tumeambiwa tufanye hivi, tuoe wakati umefika, tujihifadhi. Hata kuoa zaidi ya mke mmoja pia ni solutions. Wengine wanao lakini sio wanakwenda nje ya ndoa zao kwa sababu yani yule mke wake hamtoshi tuseme.
Ndio.
Sasa lakini yule mke atasema yeye yani anaridhika mumewe basi ende nje kuliko kuoa mke mwingine. Hatimaye wanaleta maradhi katika familia. Kwa solution yani Uislamu ndo solutions ya problems ya ulimwengu huu sasa hivi.
Okay. Naam, sawa sawa. Shukran sana Dr. Rashid. Nadhani watazamaji wetu wamepata masala hayo. Naam, Dr. Lutfi, kabla sijakuuliza masala ya drugs ama masala ya madawa kulevya, pengine nisome baadhi ya comments ambazo wameziandika watu kuhusiana na mada hii. Kuna ndugu yetu anaitwa Fatuma Abdallah anasema wa alaikum salam. Maoni yangu ukimwi umeletwa na hasira za Allah kwa ajili siku hizi uzinifu umezidi sana nchini. Na saa zangu tuepuke zinaa ndio chanzo cha ukimwi. Jazakallahu khair. Huyu ni ndugu yetu Fatma. Na ndugu yetu Fatu Babas anasema wa alaikum salam, ukimwi ni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yote ni kwa kuwa zinaa imezidi sana siku hizi. Ndugu Waislamu, tuepuke zinaa ndio itakuwa dawa ya ukimwi. Billahi tawfik. Hizi ni baadhi ya comments ambazo ziko na ndugu yetu Huru Ali Fazal anasema ni yote mbili, ukimwi ni ugonjwa na ni adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimwi ni matokeo ya madhambi ya zinaa katika jamii zetu. Na sasa hapa watazamaji wetu hapa wanaona wametuma comments wakisema ya kwamba yani ukimwi wanaona kimtazamo wao wanaona ukimwi bwana ni adhabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia ni gonjwa. Wengine walikuwa wanaungana ni ugonjwa na ni adhabu. Kwa nini ni adhabu? Kwa sababu zinaa imekithiri sana katika jamii zetu. Sasa pengine kabla hatujarudi katika zinaa, tuje katika masala ya madawa ya kulevya. Umetuambia kwa watu kushare sindano, na pia mimi naona kimtazamo wangu pia huku kutumia madawa ya kulevya kutakufanya wewe urudi katika zinaa. Kando na huku kujidunga sindano, baada ya kutumia madawa ya kulevya utajisikia yani sio wewe, manake sio akili yako inayofanya kazi. Mwisho kabisa itakupelekea utakwenda utatafuta mtu yoyote, manake watu wanatumia madawa paka kiasi cha kuwa astaghfirullah, lakini mwanamke mbovu kabisa unamuona kama ambaye ni hurul ain vile, unakwenda unataka kuzini. Swala la madawa kulevya, Dr. Lutfi, unalionaje? Naam.
Hili swala la madawa ya kulevya, wa nchi nyingi sana wamejaribu kutumia hilo tatizo, yani kujaribu kulirembesha ndio kupunguza hilo tatizo.
Ndio.
Kama tukienda kwenye nchi huku Europa, Iko zile nchi zimesema tu kwamba zimefungua clinic zao kwamba mtu yote ambaye anatumia madawa ya kulevya anaweza enda akapewa dawa yake huko ndio kupunguza nini?
Ndio. Ndio.
Kupunguza problem hizi zake.
Ndio.
Lakini sasa hiyo hiyo problem baada hizo bado tunaona kwamba ukimwi bado unazidi huko. Yani haijapunguza chochote. Sasa inaonyesha kwamba hata kama yani it's like wakitumia hizi dawa huko clinic, wakienda huko ni kama vile ulivyosema, akili yao ikiruka, basi huenda kuona mambo mengine kabisa, ndio ikawaletea nini?
Mm.
Kupata ukimwi.
Mm. Ndio.
Yeah.
Sawa sawa, shukran sana. Nadhani watazamaji wetu wameelewa swala hilo. Nikirudi kwako ndugu yangu Dr. Masud ama Dr. Rashid Masud, tuje katika athari za ukimwi. Tuje katika huu ukimwi umeleta athari gani katika jamii, lakini pengine nisome comment moja hapa kutoka kwa ndugu yetu Samia Al-Adwan. Asema ukimwi ni ugonjwa ulipo duniani nzima, sio Tanzania tu peke yake. Ukimwi umekuja kutokana na zinaa. Natoa maoni yangu kwa vijana kuacha zinaa, kwani ndio kujiepusha na maradhi ya ukimwi, kwani ukimwi dawa yake ni kuacha zinaa tu. Wabillahi tawfik. Hakuna njia nyingine, tuachane na zinaa tutasevu kupata ukimwi.
Naam.
Sasa pengine tuje katika athari za janga hili la ukimwi. Naam.
Naam. Ukimwi una athari nyingi sana katika jamii yetu, yani kwa kuanzia mtu mmoja mmoja, kuanzia familia, kuanzia jamii, nchi na dunia kiujumla.
Ndio. Ndio.
Niseme athari kubwa ambayo inaathiri ukimwi katika jamii yetu sasa hivi ni kuongeza umaskini katika jamii yetu, kwa sababu waathiriwa wengi katika masala ya ukimwi ni vijana, na vijana ndio nguvu kazi ya taifa letu.
Ndio. Aha. Ndio. Mm.
Sasa ikiwa wao ndio waathirika na wakiwa mtu wao wanakosa matumaini ya kuishi, kwa sababu mtu kishaambiwa tu shamba daktari, bwana wewe ni HIV positive, basi yani kila kitu kinapotea yani. Kama masomo tena hapo atakuwa hamu tena kusoma hana, yani yeye mpaka jamii itaanza kumtenga kwa sababu kuna misconception kuhusu ukimwi.
Mhm. Ni kweli. Ndio.
Yani mtu tuka mkono hampi, atakuwa hali naye pamoja, hata choo anachoingia kuoga basi mwingine atakwambia haendi kuingia, kwa sababu anajua tukiingia mule naye atapata ukimwi.
Mm.
Kwa hivyo hii athari yake kubwa inapunguza nguvu kazi ya taifa.
Ndio.
Vijana wengi wanafariki duniani, na wengi wanafariki dunia, kwa hiyo tunakosa nguvu kazi ya taifa letu.
Mhm. Ndio.
Kwa hivyo hii ni athari moja kuu. Vile vile athari nyingine inapunguza matarajio ya kuishi katika mtu mmoja mmoja.
Ndio.
Ukishakujua kama wewe una ukimwi, basi ile matarajio yako yanakuwa yanapungua.
Mm.
Wataalamu wangapi tunakuwa tunawakosa kwa sababu wao wanajua kama washathirika na maradhi ya ukimwi. Kwa hivyo kuwepo kwa wataalamu, kama angalikuwa hawana virusi vya ukimwi ingelikuwa ni faida kwetu, lakini virusi vya ukimwi vinaathiri mpaka wataalamu.
Ndio. Ndio. Mhm.
Haichagui yani una rangi gani wala una elimu gani, yani madhali wewe utakuwa masala fulani, masala zinao utakuwa unaingilia kati, basi ukimwi utakushukulia tu.
Mm.
Lakini vile vile ukimwi yani unaongeza idadi ya watoto yatima katika jamii yetu, kwa sababu wazee wanakufa wanaacha watoto.
Okay. Ndio. Ndio.
Watoto hakuna mtu wa kuwahudumia watoto, na sasa hivi jamii yetu imefikia hali mbaya, yani hakuna kuthamini mtoto yatima. Yatima wako wengi lakini hawathamini chochote na jamii yani.
Okay.
Kwa hiyo hii pia ni athari kubwa katika jamii yetu, ongezeko kubwa la watoto yatima katika jamii yetu.
Naam, tukomee hapo, pengine tumwache Lutfi kidogo, Dr. Lutfi atumalizie katika athari za ukimwi, maana ametuelezea masala ya kuleta umaskini, kuongezeka kwa mayatima kwa sababu wazazi wanakufa alafu wanabakia mayatima, pengine baadhi ya athari zingine ambazo zipo katika janga hili la ukimwi. Naam, Dr. Lutfi.
Kabla kuingia kwenye hii topic, kuingia kwenye hizi athari, nitakuzungumzia kidogo kitu ambacho kwamba ni muhimu sana.
Naam. Ndio.
Kwamba tumesema tu kwamba kila siku sisi tunazungumzia ukimwi na kila mtu anajua kuhusu ukimwi, lakini unazidiaje kwamba hata wazazi wanajaribu kutusupport, wazazi wanajaribu kuangalia vile sisi tunaweza kupunguza ukimwi, lakini baadaye wao ndo wanaacha, wanasahau majukumu yao, kwamba unakuta mama ama baba anaweza kuja akamnunulia mtoto wake nguo ambayo iko inaonyesha kila kitu, kisha ukienda ile baba anamuonyesha, anampa, unaweza kuta hata anamuonyesha mtoto kufungua Facebook ama zile Facebook picha zikitokea pale, mama anajaribu kumwambia, kumencourage yule mtoto wake kwamba picha hii imetokea vizuri sana.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo at the end of the day yeye anakuwa anajaribu kuencourage mambo ya zina, na that yeye anajaribu kuencourage, najua kwamba yani anajaribu kuencourage AIDS bila yeye mwenyewe kufahamu.
Mm.
Ndio, inakuwa sasa amechangia pakubwa lakini hajijui yeye.
Amechangia pakubwa sana. Na sisi tungejaribu kama wazazi yani kuangalia watoto wetu.
Subhanallah.
Yani kama hata kama yani kuangalia kwenda vile wanaenda shule, kurudi kuangalia vile kutama nao, hizi mambo ya parties, hizi mambo ya mambo ya hizi parties hata nao kuangalia, kwa sababu hakuna urafiki baina msichana na mvulana kabisa. Yani ile statement ya mzazi kuja kumwambia mtoto, anakuja na msichana anasema tu kwamba ati mimi naenda kwa rafiki yangu mvulana tu kwenda kufanya naye tuition, vitu kama hizi.
Mm.
Hayo mambo haya kwa sababu msichana anaweza kuwa anafikiria hivyo, lakini upande wa mvulana hakuna mvulana anaweza kuja akasema kwamba huyu ni rafiki yangu huyu.
Atachangia pengine. Mm.
So tumekuja kwenye hii athari ya AIDS kwenye katika jamii yetu, kwambia athari kwamba tunajua mambo ya umaskini na hata ile heshima ya mahali, heshima ya mahali kwamba unakuta inapotea kabisa, kwamba unasikia kwamba kule mahali kama ziko nchi kama Uganda hivi, ukienda ile nasia mtu anaweza kupa ambao unaona kwamba iko wakati anaona kwamba hii nasia ni kubwa sana, ni kwamba anakuja anasema kwamba ati wewe ukienda kule angalia sana kuna AIDS, ushacheki.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hivyo unakuta kule kuna watu wazuri, lakini kwa sababu ile AIDS kusambaa imeharibu watu wengine zaidi, kwamba hata ile heshima unaona kwamba ile nchi iko na wazinifu, iko na, kwa sababu watu wote wakija wakiangalia ile AIDS wanajua kwamba hii ni uzinifu peke yake, na rahma ya Mwenyezi Mungu inaondoka kabisa, kwa sababu yani tukitoka kwenye njia ya Mwenyezi Mungu basi ndivyo hivyo, unakuta umaskini, ufukara unazidi yani, kwa sababu pia yani ya hii zina.
Mm. Ndio. Ah, sawa sawa. Mm. Naam.
Kwa hata ndio maana Mwenyezi Mungu akaeka sheria kubwa sana kwa uzinifu.
Pengine naam. Mhm. Mm.
Yani iko hizi sheria ndogo, yani ukifanya kitu kingine kuna ile, lakini sheria ya uzinifu kwamba Mwenyezi Mungu ameweka kwamba ikiwa umeoa basi unatakiwa uawe, ikiwa wewe hujaoa basi unatakiwa upigwe viboko.
Mm.
Kwa hivyo
Sawa sawa. Na nije kwako ndugu yangu Dr. Rashid, pengine nikuregeshe nyuma kidogo katika hii njia ya kusambaza ukimwi katika njia ya zina. Kuna watu wana mentality moja kwa wakifanya kinyume ya maumbile, wakifanya kikaumuluti kwa ukimwi hamna, kama vile mimba inavyoshindwa kutokea, basi yani wanasema kwa basi ukimwi pia hamna, wanasema kule ni safe.
Naam.
Sijui kwa nini Allah amekataza. Naam, pengine utatuelezea vipi katika masala haya?
Na hii ni moja katika zile sintofahamu au misconception kutokana na maradhi ya ukimwi.
Mm. Ndio.
Ukiangalia katika vitabu yani utagundua kwamba kuna naita risk routes, yani njia hatarishi zaidi kupata ukimwi katika hii sex peke yake, yani ngono peke yake.
Mm.
Njia ya mwanzo ambayo hatari zaidi kupata ukimwi basi ni njia ya qaumu Lut, ya watu wa Lut, naita ni anal sex.
Mm.
Hii ndio njia hatarishi zaidi kupata ukimwi. Baadaye ni ile njia ya kawaida.
Mm.
Alafu ya mwisho ni njia nasema oral sex, njia ya kutumia mdomo. Sasa watu wana concept hizo yani. Kumbe ukimwi ukienda kule ambapo siko ndio unaopata zaidi, kubaya zaidi yani kuliko hata huko kawaida.
Ndo kubaya zaidi. Mm. Ndio.
Unaona, baadaye nafuata kawaida, baadaye nafuata hii njia ya oral. Oral ni maana yake unafanya kutumia mdomo kwenda katika tupu nyingine ya jinsia nyingine.
Mm.
Kama mwanamke na jinsia ya mwanamume, kama mwanamume anaenda katika jinsia ya kike.
Ndio.
Hii ni pia katika njia ambayo inapelekea mtu akapata maradhi ya ukimwi.
Mm. Ndio.
Lakini yani pia hii njia nyuma pia ni hatari zaidi yani, kwa sababu pia Allah nio pia amekataa zaidi hii njia ya nyuma.
Kwanza upata laana, pili magonjwa.
Hupata laana kubwa. Maana tofauti ya zinaa pia ni katika kitu ambacho hakikubaliki katika njia.
Mm.
Yani Allah amesema kwamba ameruhusu katika Sura Al-Baqara kwamba watu yani waingilie wanawake katika njia ambayo Allah amekuamrisheni yani.
Ndio.
Katika njia ya Allah, au wanawake ni mashamba yenu.
Mm.
Basi waingilieni katika njia mlango wote ambao mnataka kuingilia. Asa wengine wamepita katika mlango wote ndio mlango wote.
Mm.
Lakini amefahamu kwa nini asili ya shamba. Shamba manake uende ukapandikize mbegu utoke matunda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hasa ukienda nyuma unapata matunda. Upate matunda.
Subhanallah.
Kwa manake mafhumu ya aya ni kwamba kwa mwanamke kumuingilia popote maana ukae katika staili yoyote, lakini utarget sehemu moja.
Hamna chochote.
Hii ndio asili ilivyokusudiwa.
Sehemu moja ndio. Tupate simu kidogo alafu tutaendelea na mazungumzo. Naam, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, karibu sana dada.
Nawapeni hongera, kipindi chenu kizuri, okay?
Naam, karibu.
Lakini nashangaa sijawahi kuona ni mgeni rasmi hapa akawa mwanamke vipi eh?
Naam, sijakuelewa swali lako dada.
Yaani hao wageni walioko hapo sijawahi kuona mwanamke siku moja.
Mm.
Sawa sawa, tutakujibu inshallah.
Umenifahamu, si ndio?
Ndio, nimekufahamu vizuri sana.
Au haijuzu kidini au
Karibu sana.
Ya, shukrani.
Allah barik fik. Naam.
Naam, tuzungumzia kuhusu masala ya yani nisaukum harthul lakum fa'atu harthakum anna shi'tum. Yani wanawake ni mashamba kwenu, basi ingieni mashamba katika hali ambayo ni mnaitaka, lakini mwogope Mwenyezi katika hilo, katika njia ambazo Allah amekuamrisheni, sio katika njia ambazo Allah hajakuamrisheni.
Ndio.
Kwa hivyo ile concept kwamba au dhana kwamba ukienda katika njia nyingine ya nyuma inapelekea hutupati ukimwi si kweli, bali ni hatari zaidi, unapata ukimwi zaidi kuliko hata njia nyingine ya kawaida. Kwa solution ni kuacha masala mazima ya ngono.
Okay. Naam. Sasa ni tumebakia na muda kidogo, pengine takriban dakika 5, ndugu yangu Sheikh Lutfi. Tuje sasa kwa walioathirika. Tumezungumza kipindi chetu chote, tunazungumzia wale ambao hawajaupata, tunawakemea wasiupate kwa njia za kijinga kama ndugu yetu alivyotuelezea, kwa njia kama za ngono tumejaribu kuelezea kwa wasipate. Lakini tushike simu alafu tutarudi katika mazungumzo yetu. Naam, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Waalaikum salam tullah.
Naam, karibu sana.
Waalaikum salam tullah.
Tafadhali tusikizie kwa simu dadangu.
Waalaikum salam tullah. Halo.
Tunakusikia, tusikize kwa simu peke yake, usitusikize kwa TV.
Asante sana. Mimi niko na swali.
Naam.
Halo.
Naam, tunakusikia dadangu.
Nasema swali langu ni sasa nyinyi mlikuwa mume, yani kama hivi hapa Kenya tuko na halo.
Naam, tunakusikia, endelea.
Kama hapa Kenya, halo.
Naam.
Halo.
Tunakusikia Umu Nur. Punguza sauti ya TV yako.
Nakwambia kama hapa Kenya tuko na matatizo kwamba shule zetu nyingi ziko mixed. Sasa tuko na shule nyingi ambapo kwamba ziko mixed. Sasa ndio sisi tuko yani na hii nchi yetu si nchi ya Kiislamu.
Kidogo Umu Nur, hatukupati vizuri. Umesema kuna nchi kama Kenya, vipi yani?
Na halo, sasa unanisikia?
Na tunakusikia, usitusikize kwa TV Umu Nur.
Sisikizi watu wanisikia sasa hivi?
Nakusikia ndio.
Nasema sisi tuko na tatizo hapa Kenya kwamba shule zetu nyingi sasa, na kama hivi tuition mpaka saa 12, yani wanafunzi wote yani kama wanalelewa wote pamoja, wewe pamoja, wavulana kwa wasichana.
Ndio.
Na ukiangalia yani mara nyingi sana watoto wana drop out from school kwa sababu ya yani, sasa ndio kama sisi jamii kuamrisha tutoe wasichana wetu kutoka shule wawe hawasomi shule, ambao kwamba itazidi kuonyesha kwamba wanawake, yani jumuiya ya wanawake itakuwa haisomi, ama tufanye nini?
Ndio. Sawa sawa, talizungumzia swala hilo dadangu.
Asante.
Karibu sana. Naam, Dr. Lutfi, kwa dakika 2 peke yake, nadhani muda umeisha sana. Utuelezee kwa walioathirika sasa, unaopatia wasia gani? Kwa sababu kuna mtu sasa, kama tulivyosema, ndugu yetu alivyosema, kisayansi hatuwezi kusema kwa njia ya pekee ni ya zina, ila asilimia kubwa ni zina, lakini kuna wale pengine alipata kwa zina, pengine alipata kwa njia nyingine, lakini sasa ashaupata na ishatokea tatizo kama hili. Sasa tunamwambia nini kijana kama huyu?
Yani kama mtu ameshuka nao kwanza, kuna aina mbili ya kushuka nao. Kuna ile yani umekuja mtu kama waizi wameingia kwenyu wakashika mtoto wako wa kazini. Kuna kitu muhimu ambao kwamba mjitamo wetu hauelewi kabisa, kwamba kuna kitu ambayo inaitwa post exposure prophylaxis. Hii post exposure prophylaxis kwamba mtu amekuja akaingia kwenyu, yani mtu ambaye unafikiri kwamba yuko na AIDS, ni unatakiwa kukimbia kwenye kituo cha AIDS kwenda kupata antiretroviral drugs kwa muda wa siku 21, ambayo hiyo inafanya chances ya kupata AIDS inajaribu kulinda kabisa. Na watu wengi sana about 97% hawaathiriki wakitumia njia. Sasa wale watu wameathirika, ukishashikwa na ugonjwa, kuna a lot of things wanatakiwa kufanya.
Ndio.
Kuna kitu ambayo ya kwanza ni psychosocial way. Wewe unatakiwa kujua kwamba huu ugonjwa ni kama tu ugonjwa huu mwingine, ni kama ugonjwa wote. Ukiweza kucontrol, ukiweza kudhibiti, basi unaweza ishi miaka yote, yani unaweza ishi miaka mingi sana. Na hii inaweza kuwa si sababu ya wewe kufa.
Ndio.
Yani kila mtu atakufa yani. Na the only way ni kwamba kuishi kwenye hii dunia na raha hiyo miaka uko kwenye hii dunia. Kwa hivyo ukitumia hizi dawa Unaweza ishi vizuri sana kwenye
Ndio. Okay. Sawa sawa, naam.
na kuna religious way unaweza enda yani kuna support, unaweza kuwa supported na mujtama na other things.
Naam, sawa sawa, shukran sana. Nadhani muda ndo kuturuhusu, lakini pengine tuje kwako katika kabla tujamalizia. Dada yetu amesema katika nchi zetu hizi kuna masala wanawake na wanaume kuchanganyana katika mambo mengi, masomo na kila kitu, na hili ni tatizo kubwa. Nataka utoe wasia wa dakika moja peke yake tu, maanake muda uturuhusu na tunaashiriwa hapa kwa muda umeisha. Kwa hivyo swala hili unalionaje ndugu yangu? Toa wasia wetu.
Wasia yani ni self awareness, yani mtu mwenyewe ujitambue, yani ujitambue wewe uko hapa kwa ajili gani, na ujitambue yani wewe unataka uishi katika maisha ya staili gani.
Ndio. Ndio.
Kama wewe unataka maisha yako yani katika hali ya usalama na amani yani, basi jihifadhi yani kwa ajili ya kulinda heshima yako basi.
Okay.
Hata kama wanawake wanatembea na nguo ambazo haziwatoshi au wanaume, jielewe mwenyewe, mimi nataka ni mtu aina gani, mimi nataka nifanye hivi na hivi na hivi.
Okay.
Kwa hivyo jihifadhi katika nafsi yako na Allah atakuhifadhi inshallah.
Naam, shukran sana, karibu sana. Naam, tumeshukuru sana na mpenzi mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi hiki. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie mimma yastamiuna alqaula fayattabiuna ahsana. Swali lako mama yetu ameuliza kwa nini hapa hatuleti wasichana ama hatuleti wanawake nao wakaja wakashiriki. Ni kuwa yani TV yetu hii tu ina masharti, na moja katika masharti ni kudhihiri kwa mwanamke katika chaneli yetu. Inshallah nadhani Sheikh Muharram katika kipindi chake cha Uliza Ujibiwe ataanza na hili swali na atawaelezea zaidi masala haya ya kwa nini wanawake hawatokei katika Africa TV. Ni swali ambalo limekuwa likiulizwa hapa na pale na inshallah litajibiwa katika kipindi cha Uliza Ujibiwe. Naomba Mwenyezi Mungu awajalie watazamaji wetu wote wawe ni wenye kufahamu maudhui zetu ambazo tunazungumza, na wajalie pia ni wenye kubarikiwa katika mambo ambayo wanafanya yote hapa duniani na kesho akhera. Basi kufikia hapa hatuna la ziada ila kukuaga. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب.